Iko mbali kidogo kutoka hapa, lakini kwa sasa tuli design ledger hii.
Okay.
Kitabu hichi ambacho kinakuwa kina taarifa zote, taarifa za dawa ambazo zinatoka na ambazo kiasi ambacho kinabaki. Kwa hiyo tukiangalia hii ni Artemether, hiki ni kitabu cha tarehe 2 mwezi wa 6.
Twende na hii hapa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hizi hapa ni total prescription au namba zote za karatasi za dawa ambazo daktari anazitoa kulingana na dozi.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano kama kitabu namba 8348 alikuwa vidonge 12, ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 6.
Mhm.
Lakini kitabu hichi pia kinatuambia balance ya dawa ambazo zinabaki kulingana na ambazo tunazo hapo.
Balance ya leo iko ngapi?
Balance ya leo, hii balance ya mwisho ilikuwa ni ya mwezi wa 11, tarehe 11 mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni 4222.
Mm. Ziko wapi?
Kwa hiyo tukichukua total ya hizi dawa tulizonazo zote hapo, hii ina paki ya 18 ambayo total ni 30.
Mhm.
Kwa box moja maana yake ina contain vidonge 180. Kwa jumla ya box tatu inakuwa ni 540.
Nyingine ziko wapi?
Kwa hizi hapa maana yake ina total, ina paki ya 24 na total ya vidonge 30, box 30. Kwa hiyo tukizidisha maana yake tunapata 12 6 ni 720. Tuna paki ya 18. Hii ina box 30 ambayo ina paki ya 18 ambayo jumla yake ni 540. Pia tuna box 1 2 3 4.
Nataka kwenye bin card. Kwenye bin card hii iko sawa sawa na hii.
Kwenye bin card, kwa bin card hii hapa, hii tulikuwa tumecontain dawa zote kulingana na uhaba na toto ya wagonjwa ni wengi sana ambao wanakuja kuattend kwa ajili ya malaria.
Maelezo yako umesema ukipata hii hapa ndio unapata.
Ndio nataka nikueleze.
Ehe.
Kwa hiyo tukichukua kwa sasa hivi tulikuwa tumeclassify kwamba hii ni bin card ya paki ya 24, hii ni paki ya 6 na hii ni paki ya 18. Lakini kwa mwanzo kitabu chetu hichi hapa tulikuwa tumecontain zote, paki ya 6, ya 24 kwa maana sehemu moja. Kwa hiyo kwenye kutoa huwa tuna determine kulingana na vidonge vilivyotoka. Kama hapa ni 12, 24, 6.
Halmashauri ya Wilaya ya Uyui ni moja ya halmashauri zilizopokea fedha kwa ajili ya kutekeleza ujenzi wa hospitali za wilaya pamoja na majengo mengine mbalimbali kwa ajili ya utoaji wa huduma za jamii.